Tutatengeneza ajira ambayo tutakuwa na eneo kwa maana ya mashirikiano upande wa Zanzibar. Kwa sababu ya uhaba wa ardhi, tutatumia ardhi ya bara kuwekeza aina ya mifugo mbalimbali ambayo itakuwa ni mali ya vijana na akina mama upande wa Zanzibar, kwa sababu taasisi hii ni moja na nguvu ile itasukuma uchumi na ajira kwa upande wa Zanzibar.
Kwetu sisi Wizara ya Kilimo tunachukua hii ni taasisi moja muhimu sana kwenye sekta yetu, kwa sababu unapopata wadau wa maendeleo ambao wanaenda kuendeleza na kukuza sekta yako, hao ni wadau ambao unatakiwa washike mkono na uwasaidie kwa hali na mali ili wafikie malengo yao. Kwa hiyo sisi Wizara ya Kilimo tunakuahidi Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba tuko nao tangu mapema na tutaendelea kuwa nao ili yale malengo yafikiwe, na hususan lengo kubwa hili la uzalishaji kupitia utoaji ajira kwa vijana. Tunajua tumeahidi kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi na tumeahidi wakati wa kampeni, moja ni kuongeza ajira, lakini jengine ni kuwa na uhakika wa chakula Zanzibar. Kwa hiyo tunapokwenda kutimiza lengo la uhakika wa chakula, lazima tutaongeza ajira. Lakini taasisi hii itakuwa ni mfano wa taasisi ambazo zinaisaidia serikali kwenda kuwaelimisha na kuwafunza na kuwawezesha vijana ili waweze kujiajiri wenyewe kwenye sekta ya kilimo.
Sita sita kutoa agizo la kufuta makubaliano kama ndani ya miezi 6 sijaona matokeo ya makubaliano haya. Miezi mingapi? Na hizi kamera zitakuwa ndio shahidi. Tunasema hapa sasa hivi tuna idadi ya ng'ombe fulani Unguja, tuna ng'ombe fulani Pemba. Chama hiki kimetaja matawi yake mengi sana. Kuwa kwa matawi hakutatusaidia, content ndio itatusaidia. Tunataka tukizungumza hapa next time tuseme Unguja, tawi la Unguja kutoka ng'ombe 85 waliokuwepo sasa, ndani ya miezi 6, ndani ya mwaka mmoja tuna ng'ombe 400, 500. Hapo ndo tutakuwa tuna mfano mzuri wa kuwashawishi vijana kuamini katika ufugo. Mimi nitaendelea kwa upande wangu, kwa sababu ndio nimepewa dhamana ya vijana, kuhakikisha tunabadilisha mitazamo ya vijana kwa kuwapa elimu, kuwajenga utayari wao, kuona manpower kubwa katika eneo la mifugo, kilimo linawahusu zaidi vijana. Tuondokane na ile story ya naibu waziri kwamba tukienda site sasa hivi kwenye hasa eneo la kilimo, kina mama wale ambao tayari wameshachoka ndio wanalima. Matarajio yetu ni kwamba kama manpower iliyokuwepo ni si ile ambayo energetic, hata kile kinachozalishwa tutakipata katika mnyororo huo huo. Sisemi kwamba hawawezi kulima vizuri, lakini tukiweka nguvu ya vijana tunaweza tukafanya kazi vizuri zaidi, lakini tunaweza tukalikomboa taifa vyema, kwa sababu crisis ambayo tuko nayo ni ajira kwa vijana. Kwa hiyo tunapobuni haya maeneo na tukaweka nguvu za pamoja, tunasaidia kama taifa kupiga hatua kubwa zaidi. Baada ya kusema hayo, niendelee kuwashukuru sana. Mungu awabariki kwa hichi ambacho mnaenda kukifanya na kuwatia nguvu. Lakini kipekee kabisa, kwa kumalizia mwisho kabisa, ninayo basi heshima kutamka kuridhia kwangu makubaliano hayo sasa yasainiwe na ende akafanye kazi rasmi.